Walifika kwa wingi na mapema chini ya Mlima Kenya, wadogo kwa wakubwa, wakistahimili baridi na kujitosa katika maombi.
Atũre akũririkanaga oe.
Ajenda kuu ya maombi ya mwaka huu ikiwa ni shukrani kwa Mola kwa kuwaleta pamoja Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga baada ya uchaguzi mkuu uliokumbwa na atiati. Miongoni mwao pia walikuwepo wageni kutoka mataifa ya nje waliofika kushiriki maombi.
Kwa miaka mingi tulipoteza imani ya milima kwa sababu ya maingiliano na imani zingine, lakini kwa sasa Mungu inaonekana yuko tayari, yuko radhi, na ni kama ametoa kibali tuanze maombi yale tulikuwa tunafanya hapo zamani.
I'm asking for peace for all Africans wherever they are in the whole universe. I'm also asking God to bless his world with peace so that we can live and live for long lives.
Waumini walifanya maombi katika maeneo 9 tofauti chini ya mlima huo, huku wakivalia mavazi yao rasmi ya rangi ya samawati ambayo inaashiria hali ya utulivu.
In my own prayer, Mount Kenya came to me, and I was called here, I guess like everybody else. They feel the calling of the mountain in their heart.
Waumini hao wanaamini Mlima Kenya ni sawa na mlima wa Zion ulioko nchini Israeli, ulioko nchini Israeli, ulioko Israeli, ulioko nchini Israeli. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.